Unajua Edo, kwenye hizo taarifa zote mbili, unajua Simba wanatia aibu kwenye jambo ambalo wangeweza kuliepuka kabisa.
Kabisa.
Hii ni biashara ambayo imefanyika. Malipo ya mchezaji 50%
Umelipwa.
umelipwa. Unachotakiwa kutoa kwa klabu yake ya nyuma ni 15% peke yake. Hii ni aibu ambayo inaepukika, ambayo Simba ameenda kuingia. Ukiniuliza mimi, haina msingi wowote. Simba alipaswa kuwa ameclear. Halafu FIFA wanavyofanya kazi mpaka Simba anapewa hii adhabu, maana yake Simba ameitwa, amekuwa consulted.
Okay, walizungumza before
Yes. Yaani FIFA hawawezi wakapelekewa tu malalamiko wakakutia nyundo.
moja kwa moja
Maana yake malalamiko yamekwenda FIFA, Simba wamekuwa consulted, kama issue wanaijua, wamepeleka utetezi wao kwa kudaiwa 15% na Simba hawajalipa. Hii sio aibu ya kujitakia hii.
Ni uzembe, ni uzembe. Kuna uzembe hapo.
Simba kwanza wamefanya ubabaishaji. Hiyo na hii taarifa yao imezidi kutia aibu zaidi. Hii taarifa ya Simba wamefanya ubabaishaji na taarifa ya kutia aibu zaidi. At least yani utetezi pekee wa Simba ulikuwa pesa bado haijatufikia, hatujalipwa.
Au hatukulipwa. Yes. Lakini umelipwa.
Na unapolipwa Sako nani ile klabu ya Sako haitegemei pesa nyingine zaidi ya malipo haya. Sio mauzo ya jezi ya Simba wala gate collection. Ni haya haya na yameingia. Kwa hiyo hapa ambacho Simba wanatakiwa kufanya kama ni 15% wangeweza kuingiza hata 7.5.
Alafu hiyo nyingine wakaja yes.
Alafu na so bwana, kuna nusu nyingine tunaisubiri. Nayo tukiletewa tutaingiza tena 7.5 ifike 15.
Tutatoa tena hiyo saba nyingine tumemaliza. Yeah, lakini
Alafu kitu kingine ambacho Simba wamebabaisha, yaani Simba leo ndio wamefungiwa, lakini walipewa taarifa siku 45 zilizopita. Kwa hiyo hukumu ilikuja siku 45 zilizopita.
walikuwa na uwezo wa mwezi mmoja na nusu na siku 10 na yes.
Na siku 15 kwamba bwana inabidi mlipe, na bado hawakulipa mpaka leo. Sasa sijui Simba hawana pesa au vipi,
Lakini kitu kingine Edo, utanirekebisha, nitataka kurudisha nyuma kidogo. Ujue mpira wetu bado una usela usela hivi. Kama unafuatilia kesi nyingi sana za vilabu vyetu wakipelekwa FIFA hawatoki. Iwe Simba iwe Yanga, kila wanapopelekwa FIFA hawashindi hizo kesi. Ama mchezaji awe amewapeleka au kocha, vilabu vyetu havishindi kesi za FIFA kwa sababu ya huu usela usela huu ambao unaonekana kwamba sisi tutaingia huku tutatokea huku.
au kocha.
Kesi za vilabu vyetu zikienda FIFA hatuchomoki.
Na unajua kuna kesi mbili. Kuna kesi katika kesi za karibuni, kesi ya umaskini na kesi ya dhuluma. Timu nyingi sana hapa karibuni, Tabora, sijui Singida, ambazo zilifungiwa zilikuwa zina kesi ya umaskini kwamba nimekuahidi nitakulipa mchezaji signing fee sijakulipa.
Hizo at least unazielewa.
Lakini hii hapa ni kwamba hela wala haikuwa ya Simba, wameletewa wagawane na wenzao.
Wamepokea.
Sijui kama unaelewa vizuri. Ndio maana nikasema issue wala haikuwa kwamba labda kumlipa Sako, wameshindwa kumlipa Sako au something like. Ungeweza kusema Simba hawakuwa na hela,
Hela walikuwa nao kwa sababu wamelipwa.
lakini wao wamelipwa ili waigee ile timu. Na inawezekana kwangu mimi kama wangekuwa wamezungumza vizuri, wanasema hakukuwa na mawasiliano.
Yes.
Hawa jamaa sio wajinga. Hawa jamaa wa Senegal na FIFA vile vile wamewasikiliza Simba, wamegundua Simba wamebabaisha katika hili jambo.